Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na Mwalimu alisema kwamba yeyote atakayetaka kuvunja muungano hatakomea hapo, ataendelea kuwagawanya watu kwa misingi ya ubara na Uzanzibari na Upemba na kuendelea. Unaweza kusema Ukuria, Uchaga, Umakonde, Umatingo na kuendelea. Lakini mimi hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia ndio rais wa kwanza mwanamke katika nchi hii. Tulimpa heshima baba wa taifa, akaitwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninapendekeza huyu aitwe mama wa taifa kama ambavyo tulimpa Mheshimiwa Mwalimu Nyerere hiyo. Lakini jambo la pili ni mama ambaye alipoingia madarakani aliahidi kwamba kazi itaendelea na kazi inaendelea. Lakini rais aliahidi kwamba hakuna kitakachosimama na hakuna kimesimama. Sasa lakini Mheshimiwa Rais huyu kwa huruma yake alimkuta mtu yupo gerezani akamtoa, akaenda akala pale Ikulu akakaa naye. Lakini huyu ameruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Mama huyu pia ametoa ruzuku, anafanya siasa leo. Lakini mimi ningekubaliana na ndugu yangu yule kama angekosoa kifungu kwenye mswada huo au kwenye makubaliano hayo. Kitendo cha kusema kwamba rais kwa sababu ni Mzanzibari anauza bandari ya Dar es Salaam, na ndugu Profesa Mnyaa Mbarawa kwa sababu ni Mpemba, ni Mzanzibari, anauza bandari na mali ya Watanganyika. Mheshimiwa Mbowe amemkosea sana Mheshimiwa Rais, amewakosea sana Watanzania, na Mheshimiwa Mbowe anapaswa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa kudhalilisha, lakini kuleta dalili mbaya za kugawanya taifa hili. Hatuwezi kujadili hoja za msingi za Tanzania kwa misingi tulipotokea. Profesa Kitila amesema amekuwa mbunge wa Ubungo. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa mtaa pale Kivule, Dar es Salaam. Nimekuwa mbunge wa Dar es Salaam. Hata Mlimani nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina Watanzania wote na watu kutoka nje. Wangeniuliza mimi ni Mkuria kutoka Gangaliani, singepata fursa hiyo. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, kitendo hiki viongozi wa nchi hii lazima tukichukulia hatua kwenye vyama vya siasa. Kwenye sheria yetu Political Parties Act inataja mahususi kwamba chama cha siasa lazima kionyeshe ibara mahususi ambayo italinda muungano wetu. Kama tutaruhusu mijadala ya hii ya kuanza kubagua, ukimsema rais wa nchi umesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaambie Watanzania, wanachama, viongozi, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kukaa kimya kwa mambo kama haya. Tunataka watu walete hoja za msingi, watujengee hoja, watukosoe, na rais mwenyewe ameshasema akosolewe kwa hoja. Tena amesema wakifanya mikutano yao, wakisema ya kwao, rais ametuzuia tukienda tutoe hoja, tusitukane.
Taarifa.
Mheshimiwa Rais, nataka niwaombe wabunge wa Chama cha Mapinduzi, hii ni dalili nzuri kwamba watu hawa hawawezi kupewa nchi, wametuonyesha wenyewe.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rais ajiandae 2025-30, njia iko wazi, abebe msalaba huu. Sisi tunamwamini, na wanawake wanaweza na chenji na baki, wanawake wanaweza na chenji na baki. Tunataka tumpe heshima Mheshimiwa Rais ili atoe nafasi kwa kina mama wa nchi hii. Na Mheshimiwa Spika, wewe ni mwanamama, Watanzania tunakuamini, wabunge tunakuamini. Hauwezi kuleta mkataba hapa ambao ulio hovyo. Wewe ni akili msomi, daktari wa falsafa, PhD ya sheria, haiwezekani. Kwa hiyo wasione kwamba sisi wabunge wa CCM hatuna akili, si kweli. Tunajua sana hiyo kazi ambayo wanafanya kwenye mitandao, hayo mambo ambayo wanapotosha. Mheshimiwa Spika, tuna uwezo mkubwa kuliko wao. Na Mheshimiwa Rais, katika jambo hili hatuache tushughulike na watu kidogo, tulikuwa tumepoa, tushughulike nao kidogo, tunaweza kufanya ambayo wanafanya zaidi ya hayo. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, nataka niwaambie watu wa Tarime, mama huyu rais ndio amesema mgogoro kule utaisha wa hifadhi fidia yenye Mungu. Mama huyu ndio amesema pale kulikuwa na viongozi wa ajabu ajabu, ametuondolea. Mama huyu ameahidi miradi mikubwa ya nchi. Mama huyu ndio amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndio amepeleka VETA Nyamongo. Mama huyu ndio ameahidi zile ambulance. Tunapoongeza mapato ya bandari, maana yake madarasa yatajengwa, vijana watapata ajira, na mradi wa maji kutoka Rorya, Tarime, Nyamwaga, Nyamongo utakamilika. Hizi ndio pesa ambazo zimekuja Mheshimiwa Spika. Baada ya kuyasema hayo, Watu wa Tarime, watu wa Mara na Watanzania waelewe wabunge wa CCM wanaunga mkono mambo ya msingi, na hapa tunamunga Mheshimiwa Rais.
Asante sana, asante sana
Na la mwisho nataka niwaambie Watanzania, haiwezekani mbunge wa Chama cha Mapinduzi uje ukae humu ndani upinge hoja ya Mama Samia, utakuwa hujitaki.
Mheshimiwa Waitara, asante sana.
Ukitaka kutupinga, toka nje, tafuta chama kingine. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, ni hoja ya Mama Samia, lazima tumunge mkono, iwe mvua iwe jua. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio kwa nguvu zote, na Watanzania watuelewe, watuunge mkono, tukachape kazi.
Haya,